Kamati ya Bunge ya Uwekezaji na Mitaji ya Umma PIC imesema deni la Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania TADB limepungua kutoka shilingi bilioni 300 mwaka 2020 hadi shilingi bilioni 67 kwa mwaka 2021. Hayo yametolewa leo Ijumaa Septemba 3 mwaka 2022 na mwenyekiti wa PIC Jerry Silaa baada ya kuchambua taarifa ya utendaji wa benki hiyo.
2022 Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Uwekezaji wa Mitaji ya Umma imekutana kufanya mahojiano na Benki ya Kilimo Tanzania TADB, Tanzania Agricultural Development Bank. Na katika kikao hiki moja, tarehe 20 mwezi Agosti mwaka 2021, kamati ilikutana na hii benki ambayo serikali inamiliki hisa kwa 100% kwa maana ya Watanzania, na ilitoa maagizo manne. Kwa moja kati ya kazi zilizofanya leo kwenye taarifa yake ni utekelezaji wa maagizo ya kamati ya Bunge ambayo naweza kusema hapa yametekelezwa kwa 100%. Lakini la pili, kamati imepitia taarifa ya utendaji wa Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB, na niseme kwa niaba ya kamati tumeridhishwa na utendaji. Benki hii imekuwa ikiendelea kufanya vizuri mwaka baada ya mwaka. Mwaka 2019 ilipata faida ya shilingi bilioni 3.06. Mwaka uliofuata 2020 walipata faida ya bilioni 8.22. Mwaka wa fedha 2021 walipata faida ya bilioni 10.9. Kwa hiyo tunaona ongezeko la faida. Lakini yako mambo mawili nitabidi niyaseme na kuyatilia mkazo. La kwanza ni ongezeko la mtaji ukilinganisha na mwaka wa fedha 2020 na mtaji ulioongezeka mwaka wa fedha 2021. Mwaka 2020 benki hii ilikuwa na mtaji wa shilingi bilioni 76.7 na mwaka 2021 mtaji ulifikia shilingi bilioni 285.6, sawa na ongezeko la asilimia 285 kutoka bilioni 76.7 mpaka bilioni 295.6. Sasa hii asilimia 285 ongezeko ni kubwa, nitalisemea, lakini vile vile madeni yalipungua. 2019 madeni yalikuwa bilioni 260, 2020 yalikuwa bilioni 300, lakini 2021 yakashuka mpaka bilioni 67. Sasa kwa nini imefanyika hivi? Serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ilipoingia madarakani ilifanya maamuzi makubwa ya kuboresha mtaji kwenye hii benki. Kulikuwa na mkopo toka Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB wa shilingi bilioni 208. Serikali ilifanya maamuzi ya kugeuza mkopo ule kuwa mtaji. Ndio maana mtaji umeona umeongezeka kwa asilimia kubwa. Asilimia 285 sio jambo dogo. Kwa ni jambo la kuipongeza serikali. Lakini la pili, kwa kuwa ule mkopo umekuwa mtaji, madeni nayo yakapungua. Kwa nasema jambo nisema nilisemee kwa herufi kubwa kwa kuipongeza serikali kwa kuonyesha nia ya dhati ya kuweza kuiongezea mtaji Benki ya Maendeleo ya Kilimo. Lakini eneo la pili ambalo kamati imeliona ni nia ya dhati ambayo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alieleza bungeni alipokuja ya kuboresha ama kuweka nguvu kubwa kwenye sekta ya kilimo. Wote mnafahamu kwa takwimu za NBS, sekta ya kilimo inaajiri wa Tanzania asilimia 69.1, ni watu wengi. Na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwenye bajeti ya mwaka huu aliyoleta bungeni, bajeti ya mwaka 2022 2023, bajeti imekuwa kwa zaidi ya mara nne, haijawahi kutokea toka uhuru wa nchi hii kuwa na bajeti ya kilimo kubwa kama ilivyotokea mwaka huu wa fedha. Lakini vile bajeti ya mifugo na uvuvi na yenyewe imekuwa. Sasa kamati moja, unapokuza bajeti ya kilimo, mmesikia siku ya nane nane wamezindua mpango mkubwa wa pembejeo, mmeona waziri wa kilimo akizindua mipango ya block farming. Maana yake unatengeneza infrastructure. Ukitengeneza infrastructure, lazima sasa yule mkulima anayekuja kulima ama yule mkulima anaye access pembejeo yenye ruzuku, lazima naye awe na uwezo wa kulima. Sasa kulima maana yake awe na uwezo wa kununua trekta, awe na uwezo wa kupata mbegu bora, awe na uwezo wa kupata hicho kiasi kilichobaki. Maana unaposikia ruzuku kwenye pembejeo, maana yake bei itashuka toka bei kubwa kwa bei himilivu. Sasa hiyo bei himilivu lazima mkulima awe na uwezo wa kununua. Kwa kamati imeona kunatakiwa kuwe na nia ya dhati. Wakati serikali inakuza bajeti ya kilimo, lazima ikuze na mtaji kwenye benki ya kilimo. Na tumepata moyo kwa kile kilichofanyika mwaka jana. Kama nilivyosema, mtaji uligeuzwa ule mkopo wa AfDB kuwa mtaji na ukafanya ongezeko la mtaji lifike 285%. Kwa tunaona nia nzuri ya serikali. Kwa kamati imeona na sisi tutie nguvu kwenye eneo hilo kwa kukaa na serikali kuweza kuishauri ifanye jitihada za makusudi kuweza kuongeza mtaji kwenye benki ya kilimo. Mtaji ukiongezwa, unaposikia bei ya unga imepanda, bei ya mchele imepanda, bei ya mafuta imepanda, Wa bei za chakula, maana yake uzalishaji wa kilimo uko chini. Ukiwezesha hii benki, maana yake unataka kilimo cha nchi hii kinachoajiri watu asilimia 69.1 kiboreke. Kikiboreka, maana yake mazao yatazalishwa kwa wingi. Mazao yakizalishwa kwa wingi, maana yake usalama wa chakula. Yakizalishwa kwa wingi, maana yake yatashusha bei ya soko. Alizeti ikizalishwa kwa wingi, maana yake tutaacha kuagiza mafuta ya kula. Tutakuwa na uwezo sasa kuzalisha mafuta yetu ya ndani. Tutatengeneza balance of trade. Fedha za kigeni na zenyewe zitakuwa haziwezi kupanda gharama. Taifa litapunguza utegemezi wa kuagiza. Utapopata pesa nyingi kwenye benki ya kilimo ukaboresha ukuaji wa uzalishaji wa sukari nchini, unapunguza ile gap ya sukari ambayo ni gap maarufu baina ya uzalishaji wa ndani na uagizaji. Kwa sisi tunaona kabisa kama serikali ilivyoona ni ya bora zaidi ya kuoka nguvu kwenye bajeti ya kilimo, tunaomba na nguvu hiyo hiyo na yenyewe ikiwekwa kwenye benki ya kilimo, basi taifa letu linaenda kupaa kiuchumi, hasa kwenye uchumi huu uliolalia kwenye sekta ya kilimo.
Mkurugenzi mtendaji wa benki hiyo Frank Nyabundege amesema kamati hiyo imewapa maagizo 7 ya kwenda kuyatekeleza na kwamba watakwenda kujipanga ili kuhakikisha maagizo waliopewa yanatekelezwa.
Naitwa Frank Nyabundege, mkurugenzi mkuu wa Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB. Kama ambavyo tumehudhuria kamati ya Bunge ya PIC mwaka jana walitupatia maagizo 4 na tuliyatekeleza, na leo tumepewa maagizo 7. Kazi yetu sisi kwa sababu bunge ndio linatusimamia ni kutekeleza maagizo. Kwa hiyo tutakwenda kujipanga pamoja na uongozi wa benki kuanzia kwenye bodi na mpaka sisi management na wafanyakazi wote kuhakikisha kwamba maagizo ambayo kamati hii imetoa yanatekelezwa, ili tunaporudi tena wakati mwingine tutapokuwa tumeitwa, ikiwezekana tuwe tumeyatekeleza maagizo haya kwa 100% kama ambavyo maagizo ya mwaka jana tuliweza kuyatekeleza kwa 100%.
Watanzania wategemee nini na mpaka sasa hivi mmewalisha kwa kiasi gani wakatosheka?
Watanzania wategemee tu kwamba bado benki yao itaendelea kuwahudumia kama ambavyo tumekuwa tukitoa mikopo kwa watu mbalimbali, vikundi mbalimbali, wakulima wadogo na hata wakulima wakubwa. Ndivyo ambavyo sasa benki hii inaendelea kujipanga kuhakikisha kwamba inatoa mikopo kwa kiasi kikubwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba inaongeza ukuaji wa uchumi wa nchi yetu kupitia mikopo.
Mpaka sasa hivi mmefikia wakulima wangapi ama Watanzania wangapi hasa katika kile ambacho mnakitoa?
Mpaka sasa tumekwisha fikia Watanzania zaidi ya 1,500,000 ambao wako katika sekta mbalimbali na katika mikoa zaidi ya 27 nchi nzima.
Na mmetoa shilingi ngapi?
Na jumla mpaka sasa toka benki imeanzishwa tumekwisha toa jumla ya shilingi bilioni 429.5.
Okay, mimi jina langu naitwa Ishmael Andulile Kasekwa, ni mwenyekiti wa bodi ya Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania kuanzia Mei mwaka 2021. Sisi kama bodi tunatoa maoni au maono na maelekezo kwa management inayofanya kazi kwa niaba yetu kuhakikisha kwamba inatekeleza yale yote ambayo yapo kwa mujibu wa sheria. Kuna lengo kubwa la benki ambalo ni kuchangiza maendeleo ya kilimo nchini, na tunachagiza hayo maendeleo kwa kutoa mikopo midogo, mikopo ya kati na mikopo ya muda mrefu. Kwa hiyo kwa njia hiyo tunaamini kabisa kwamba kutakuwa na mabadiliko katika kilimo cha Tanzania, kwa maana ya kwamba wakulima kupitia mikopo hiyo na pembejeo ambazo watakuwa wamezinunua kupitia mikopo hiyo, kwamba kilimo chao kitakuwa cha kisasa na kilimo ambacho ni cha tija, ambacho kinamtoa kwenye kilimo kile cha umaskini na kumfanya sasa aweze kuwa na kilimo ambacho ni cha kibiashara ambacho kitabadilisha hali ya maisha ya hao wananchi wetu.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Kwenye WhatsApp hii?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo.
Bima Pub, urahisi wa maisha.